Rais Vladimir Putin amwagia Donald Trump sifa kedekede. Katika kipindi hiki ambacho ulimwengu umekumbwa na janga la vita, ambapo mataifa zaidi ya sita ambayo yamejikita katika migogoro ya kivita, ikiwemo mgogoro ulioibuka hivi karibuni kati ya Rais wa Marekani Joe Biden na Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo mgogoro huo uliibuka baada ya Rais Biden kuruhusu taifa la Ukraine kutumia makombora aina ya ATACMS dhidi ya Urusi. Sambamba na hayo, vilevile Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema anashangazwa na jinsi Rais mteule wa Marekani Donald Trump katika kipindi chake cha kampeni za uchaguzi mkuu wa Marekani jinsi zilivyofanyika. Vladimir Putin alisema haamini kuwa Donald Trump yuko salama baada ya kunusurika zaidi ya mara moja katika majaribio ya kumuua. Kitu ambacho kimefanya Rais wa Urusi Vladimir Putin kumsifu Rais mteule wa Marekani Donald Trump, ambapo alisema hayo siku ya Alhamisi tarehe 28 Novemba mwaka 2024. Donald Trump ambaye alijeruhiwa katika jaribio la mauaji huko Pennsylvania mwezi Julai ya mwaka 2024, lakini pia katika tukio jingine tofauti alinusurika na jaribio la mauaji mnamo Septemba akiwa katika mchakato wa kampeni zake katika moja ya uwanja wa gofu wa Trump wa Florida. Putin aliendelea kusema kuwa anashangazwa sana na jinsi kampeni za uchaguzi wa Marekani zinavyofanyika kwa kutumia mbinu zisizo za kistaarabu kabisa zinazotumika kupigana dhidi ya Trump hadi kujumuisha jaribio la mauaji zaidi ya mara moja. Aidha, Putin ambaye mwenyewe analindwa vikali alisema anashtushwa zaidi na jinsi familia ya Donald Trump na watoto wake walivyoshutumiwa na wapinzani wa kisiasa wakati wa kampeni za uchaguzi wa Marekani. Putin alimaliza kwa kusema tabia kama hiyo anaita tabia ya uasi na kusema nchini Urusi hata majambazi hawawezi kuamua njia kama hizo. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia chaneli hii ya Sanduku la Habari. Usiache kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kupata taarifa za hakika na kweli. Karibu sana.